Wale wa nyuma pia wajibu. Wundanyi oye! Munaniona vizuri huku? Munaniona vizuri hapa? Mama zangu, munaniona vizuri? Mimi ndio Sifuna. Mara ya mwisho nilikuwa hapa, nilikuwa na majina mengi, nilikuwa na mataji, wakangoja baba yangu akufe, wakakuja wameninyang'anya kila kitu. Siku hizi siitwi SG tena, siku hizi sio naibu wa kiranja, lakini vijana wameniambia leo ninatoka kwa SG ninaenda kwa HE. Munajua HE? Wundanyi oye! Nataka niwashukuru nyinyi wote muda huu wote ambao tumekuwa ndani ya chama cha ODM, muda huu wote ambao tumekuwa na Raila, mumekuwa mkishikilia huyo baba yetu, na pia nyinyi poleni sana kwa kumpoteza baba yetu, lakini mambo itakuwa sawa, si ndio? Kama unatuona hapa, unaona Mheshimiwa Orengo, unaona Mheshimiwa Babu yuko hapa, Seneta Osotsi na wengine wako hapa, si baba Raila Amolo yuko hapa? Baba mnamkaribisha hapa Wundanyi. Asanteni sana. Sisi tumekubaliana kama kikosi cha Linda Mwananchi na haswa vijana wa nchi hii ya kwamba mwaka ujao lazima tumfurushe William Samoei Ruto kutoka ofisi ya urais. Na hatusemi hivyo eti kwa sababu tunamchukia, tunasema hivyo kwa sababu tangu William Ruto aingie mambo imekuwa ngumu, maisha imelemea wananchi. Hapa kwa soko hakuna hata watu wanaweza kuja kununua vitu hapa kwa soko, kwa sababu waliingililia, akaweka ushuru. Siku hizi watu hawana pesa, na zaidi ya yote William Ruto anatuua sisi vijana. Mimi nilimwambia William Ruto, wachana na barabara, tunyime stadium, tunyime kila kitu, lakini utuachie uhai wetu. Nimeambiwa hapa Voi, vijana oye, nimeambiwa hapa Voi munajengewa stadium. Nataka niulize mama, uchungu wa mwana aujuae ni nani? Sasa nataka niwaulize wamama hawa wa Wundanyi, kati ya stadium ambaye inajengwa Voi na mtoto wako kuuawa, ukisema urudishiwe mtoto ama upewe stadium, utachagua gani? Mtoto ama stadium? Na nataka niwaambie, mtu yoyote anaweza kujenga stadium. Dikteta anaweza kujenga stadium, na mwanademokrasia ambaye atalinda haki zako pia anaweza kujenga stadium. Moi alitujengea uwanja wa Kasarani, Moi ndiye alitujengea uwanja wa Nyayo kule Nairobi. Lakini tukiuliza huyu Mheshimiwa Orengo kama atakubali kurudi kwa maisha ya miaka ya 80 chini ya Moi, wakati ambapo ungechukuliwa upelekwe jela bila hata kupelekwa kotini, mtakubali kurudi huko kweli? Mtakubali? Cha msingi zaidi, sisi vijana tunataka kuwa hai ili tuweze kwenda shule, tutafute kazi, tuweze kuinua jamii zetu kutoka kwa ufukara, tusaidie wazazi wetu. Kama sio hiyo, hakuna mambo ingine. Na mimi nataka niwahakikishie, tumetembea dunia mzima hii Kenya, na huyu ndugu yenu Mwashako akaniambia munataka kuniona hapa, nataka niwapatie ripoti, niwapatie ripoti. Kule kwetu Western mahali tunatoka hakuna kura ya Kasongo. Hapo Nairobi mahali babu yuko na Sifuna hakuna kura ya Kasongo. Tumeingia Umasaini, tumekuwa Kajiado, tumekuwa Narok, hakuna kura ya Kasongo. Ol Kalou wamewaonyesha kule kwa mlima hakuna kura ya Kasongo. Tumekuwa Kitui na huyu mheshimiwa Kimilu, hakuna kura ya Kasongo Kitui. Anatuambia hapa kwa mlima juu hapa Wundanyi ati ndio watatoa kura. Hapa kuna kura ya Kasongo, hapa kuna kura ya Kasongo. Nataka mseme asikie. Harambee Wundanyi, William Ruto aende asiende? Nyinyi ni waoga, mnaogopa Ruto, mnaogopa pesa yake. Ol Kalou ametuonyesha Ruto kabla tuingie uchaguzi ya 2027, Wakenya wote wanakudai vitu fulani. Ile vitu ulipea watu ya Ol Kalou, hata Wundanyi hawezi kataa. Kila mtu Wundanyi aletewe mtungi yake ya gas, kila mtu Wundanyi apewe matresi yake. Watu wa Wundanyi wanakudai viatu, tuletewe hata hiyo meli tutaiweka hapa kwa mlima ikaange hapo tukiiona, si ndio?
Kabla tuingie uchaguzi, lakini kura yetu tunamfanyia ile kitu watu wa Ol Kalou walimfanyia, si ndio? Tutakula kwa maana ni pesa yetu, lakini kura ni wapi? Aende wapi? Aende wapi? Na huyu kijana nataka kwa heshima kubwa sana nikushukuru Mheshimiwa Mwashako kwa sababu wewe umekuwa mwanzilishi wa hii vuguvugu la Linda Mwananchi na umekuwa na sisi tangu mwanzo. Mimi nakuombea mema ndugu yangu. Naomba Mungu kwamba ile azma yako ya kukuwa gavana hapa Taita Taveta, kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu na kwa kuungwa mkono na hawa, utakuwa gavana wa Taita Taveta. Wangapi watapigia Mwashako? Asante sana. Mungu awabariki. Nataka niwaitie kijana mwenzako ambaye pia anaenda kuwa gavana kule Nairobi, Mheshimiwa Babu Owino. Asante Spider.
Asante sana kiongozi Edwin Sifuna. Wangapi wanapenda Sifuna hapa nione kwa mikono? Wangapi wanapenda Orengo hapa nione kwa mikono? Wangapi wanapenda Mwashako nione kwa mikono? Mimi ni babu. Na ni babu kwa saa? Ni babu kwa saa? Na bila babu ni ta? Bila babu ni ta? Na baada ya baba ni ba? Baada ya baba ni ba? Hata bila sababu ni ba? Vijana ria, vijana ra, wazee tibim, wazee tialala, warembo ha, wamama mwe. Hapo naye mnapenda. Asanteni sana. Siku ya leo tuko hapa Wundanyi. Tumekuja hapa kuona Mwashako anatoka wapi. Na venye tumefika hapa tumeona development. Iko haiko? Iko haiko? Huyu kijana bado ni mdogo kama mimi, lakini kazi anachapa kikamili. Huyu kijana ako na opponents 2027. Hao opponents wako na pesa mingi kumshinda. Hao opponents wako na mili kubwa kumshinda. Hao opponents wako na vitu mingi sana kumshinda. Lakini huyu kijana ako na kitu moja tu ambaye imeshinda opponents zote. Ni nini? Ni nini? Ni akili yake ndiyo itafanya kazi hapa Taita Taveta. Wangapi watapigia Mwashako kura ya gavana? Asanteni sana. Juzi tumeona kule Ol Kalou. Hii nchi ina maajabu na wananchi wameamua. Waliamua hawakuamua. Waliamua hawakuamua. Walienda na bot, haikuwork. Wakaenda na gesi ya mtungi, wakaenda na viatu, wakienda na mattress, wakapeleka chakula, wakapeleka reli, wakapeleka stima. 2027, 2027, wangapi wanasema ni one term, one term Kasongo? Kama Ol Kalou ilituonyesha alama, tunajua ya kwamba dalili ya mvua ni na mawingu yametanda. 2027 kutakuwa na mvua na kutakuwa na mafuriko, na hiyo mafuriko itabeba ufisadi wapi? Baharini. Itabeba ufisadi wapi? Ukosefu wa kazi, ukosefu wa kazi, abduction, abduction, mauaji ya vijana, mauaji ya vijana, Kasongo. Jambo la mwisho hapa Taita Taveta, hapa Wundanyi, mko na shida chungu nzima. Wamama wako hapa siku ya leo kwa sababu hata hakuna kazi. Kazi ipo ama iko? Wamama wanafanya biashara, wanahangaika, hawawezi lipa karo ya shule. Vijana wanatoka hapa wako katika madawa ya kulevya na pombe. Kwa nini? Kwa Kwa sababu hakuna kazi. Akirudi nyumbani jioni anaulizwa maswali, anaulizwa na mtoto, leo baba hatuli hata nyama. Anaulizwa na bibi, karo ya shule iko wapi? Kijana anaangaliana na bibi, hakuna majibu. Kisha anaingia ulevini, madawa ya kulevya na pombe haramu. Na hivyo tunaona wazee wetu pia wakiwa hapa wanagonjeka, wakienda hospitali hakuna madawa, wakifika hospitali hakuna pesa ya matibabu. Kwa hivyo tunasema nini? Tunasema nini? Kwa vijana tunasema nini? Kwa wamama tunasema nini? Ili tuwe na one term, ili tupate maji hapa Taita, lazima Ruto aende wapi? Ili mpate title deeds, Ruto wapi? Ili mpate kazi Mwashako wapi? Asanteni sana na Mungu awabariki. Sasa nataka nichukue hii nafasi kukaribisha Mheshimiwa Jack Wamboka. Huyu mheshimiwa amehangaishwa sana kule bungeni, alifukuzwa, yeye mwenyewe pia anatetea wananchi lakini ananyanyaswa. Mheshimiwa, ongelesha wananchi.
Haya, wananchi wa Wundanyi, hamjambo? Hebu tusalamiane kwa hewa, tusalamiane. Sasa kwetu Uluyani tunasalamiana na mikono yote miwili. Hebu tupate salamu, salamu, salamu ya Wundanyi. Mumetukaribisha hapa. Kwanza sisi ni Linda Mwananchi. Sema Linda Mwananchi. Party leader wetu wa Linda Mwananchi baada ya kufukuzwa ODM anaitwa James Aggrey Orengo. Mumemwona Orengo? Mumeona Orengo? Haya, party leader, patia watu salamu, patia watu salamu. Huyo ndio party leader wetu. Nataka ni muombe kwa unyenyekevu. Watu wa Wundanyi, watu wa Taita Taveta, tumemletea kijana anaitwa Mwashako. Tafadhali tunamuomba mumpatie ruhusa akuwe gavana wa jimbo la Taita Taveta. Wangapi wanasema Mwashako tutampa kura? Wangapi wanasema? Tatu, watu wa Taita Taveta, sisi tunataka tuambie Bwana William Ruto, sisi hatutaki affordable housing. Sisi tunataka affordable health care. Huyo mtu alitutetea mnyama anaitwa SHA ambaye wametumia kuiba pesa ya watu. Ruto aende asiende? Aende asiende? Sisi hatutaki affordable housing, tunataka affordable education. Mheshimiwa Rais Edwin Sifuna, ukichukua hatamu za uongozi, ukibeba Biblia pale Raila Odinga Stadium Nairobi, jambo la kwanza tunataka ni elimu ya bure kutoka nursery mpaka university. Mnakubali hiyo maneno? Ruto aende asiende? Harambee! Harambee! Tuko hapa na mrembo kutoka Nairobi anaitwa Pauline Njoroge.
Nĩgũkena, nĩgũkena na kũgoca ihinda rĩrĩa mũrema ĩndĩ matananoga. Nĩgũkena, nĩgũkena.
Wananchi wa Wundanyi, hamjambo? Harambee! Harambee! Sasa mimi nataka kuwaletea salamu kutoka Mlima Kenya. Mnazipokea? Kule tulikula fea ya Kasongo, alafu tukamwambia ng'oo, sema ng'oo. Sasa huko Mlima Kenya hawezi guza mlima, hata maji yetu huko hakuna kitu anaweza karibia. Tumemfukuza na tukafukuza UDA Mlima Kenya. Semeni one term, semeni one term. Lakini hapa Taita Taveta kuna mabwenyenye wamewazoea, wanaguza mlima yenu ya Simba Hills, wanachukua madini na haisaidii wananchi wa Taita Taveta. Wanachukua maji yenu wanapeleka kwingine, wananchi wa Taita Taveta hawasaidiki. Mashamba yenu wamechukua. Na ndivyo tunawaambia leo, Muko na kijana shupavu, kijana atawalinda, kijana atalinda mali yenu. Anaitwa nani? Anaitwa nani? Mtampatia kiti ya gavana. Alafu ya mwisho kule juu tumejipanga pia, tuko na mzee wetu James Orengo, party leader, na pia tuko na kijana wetu, kijana shupavu, kijana amepigania vijana. Anaitwa nani? Anaitwa nani? Nyinyi ni kina nani? Nyinyi ni kina nani? Tutasema yeye ndiye His Excellency. Walichukua SG, tunampatia nini? Tunampatia nini? His Excellency. Asanteni sana.
Haya, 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 kila mtu akaa hivi. Waite watabena, kila mtu akaa hivi. Haya, mwata, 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 mwata. Asanteni sana. Mimi kwa majina naitwa Joshua Kimilu. Mimi ni mbunge wa Kaiti kutoka hapa Makueni. Na nataka niwaambie jambo moja. Huyu mheshimiwa wenyu Mwashako huyu, dada yake ameolewa kwetu nyumbani. Na dada yangu na yeye ameolewa hapa chini Wundanyi. Kwa hivyo mkiniona hapa mjue huyu ni kama ndugu yangu. Na watu wa eneo hili nataka kuwauliza, sisi tunasema jambo moja, watu wa hapa msituangushe, kwa sababu mko na kiongozi wa maana sana. Mko na kiongozi kwa Kenya. Huyu jamaa wenu Mwashako mumpatie gavana, ndio tukue na yeye katika serikali ile inakuja. Harambee! Na hata asubuhi nikikuja hapa nimetumwa salamu na Kalonzo akaniambia nimsalimie. Mmechukua salamu zake. Harambee! Kwa hivyo mkisimama na Mwashako mumesimama na Kenya mzima, kwa sababu tunataka tukuwe na serikali. Tukisema sisi ndio Sifuna, huyu Sifuna akiwa pale na wahakikishiana kwamba vijana wetu watakuwa na kazi, vijana yetu watachungwa mzuri sana. Kama vile mnaona Ruto ametudanganya, alikuwa anatuambia ati bottom up. Saa hii amenyonga uchumi kabisa, kwa sababu anataka watu wakuwe na njaa, ndio mwaka ujao akuje na pesa atudanganye nayo. Akikuja na pesa tutamwambia ni ile pesa yetu. Na mimi nataka kuwauliza, kama mnataka ile mandeni yetu iko hapa itupatie faida, tusimame na Mwashako, tusimame na Linda Mwananchi, tupate serikali ambayo inatukumbuka. Mara ya mwisho nataka kusema, kwa sababu Ruto, kila mtu ameona Ruto ameshindwa na kazi. Kama umeona Ruto ameshindwa na kazi, sema one time. Na kwa sababu Ruto ameshindwa na kazi, mimi nataka kumpatia red card. Asanteni sana, asanteni sana.
Kibagendi. Gaki Kibagendi chuma.
Asante sana DJ. Harambee! Harambee! William Ruto, William Ruto, Mwadime. Mnajua gavana wenu hapa anaitwa nani? Huyo na William Ruto wote wanaenda wapi? Waende wasiende? Mimi ninaitwa Anthony Kibagendi. Mimi ni mjumbe wa Kitutu Chache South kule Kisii Town. Na leo tumekuja hapa kwa mwaliko wa ndugu yetu Mwashako. Na huyu Mwashako ni kijana ambaye ameamua kuleta mabadiliko katika Taita Taveta na Kenya nzima kwa ujumla. Mtamshika mkono? Mtamshika Mwashako mkono? Kitu ya pili, na ningependa the media to give this attention. Nimesikia William Ruto sababu amefinywa kule Ol Kalou, ana njama, na njama ambaye ako nayo ni eti wakiamua wanampea Fred Okengo Matiang'i tiketi, ati atasukuma Kalonzo aende paka debe. Wakiamua wanapea Kalonzo tiketi, ati atasukuma Matiang'i aende paka debe. Wakiamua wanapea Sifuna, ati Kalonzo na Matiang'i waende paka debe. Nyinyi wananchi mtakubali hiyo maneno? Tunawaambia Fred Okengo Matiang'i pia amenituma hapa na salamu, mnapokea? Sasa tungependa kuwaambia hivi, Fred Matiang'i, Kalonzo Musyoka, Rigathi Gachagua, Edwin Sifuna na wengine wote, mkijaribu kuungana na William Ruto, unaenda peke yako, sivyo? Jambo la mwisho, ningetaka kuwafunza wimbo moja. Hebu tuweke mkono hivi. Nikiwauliza people power, mnasema our power. Nikisema our power, mnasema people power, sivyo? Haya, people power, people power, our power, our power. Wapi wale mafala wa Manchester United? Na wapi wale champions Arsenal?
Mheshimiwa Onyonka, Senator Kisii.
Asante, asante.
Asante.
Asante mkubwa wangu, my party leader Mheshimiwa James Orengo, kakangu mdogo, kiongozi wangu rais ambaye anatarajiwa Mheshimiwa Sifuna atakayekuja kama gavana wa Nairobi Mheshimiwa Babu Owino, na anayekuja gavana wa Taita Taveta Mheshimiwa nani? Nitasema machache. Taita Taveta ni eneo ambalo limekuwa likitoa viongozi ambao wamekuwa wakipigania watu maskini. Mheshimiwa Mwashengu wa Machofi na ndugu yangu ambaye tulifungwa naye kwa miaka 3, Mwandawiro Mganga, mpigie makofi, mpigie makofi kijana wenu. Vile ndugu zangu wamesema, kazi yangu kama yule kiongozi pia anamfuatilia Mheshimiwa Orengo. Nimekuwa bunge miaka 25 bila kupoteza kiti. Kazi yangu hapa ni kuhakikisha wale viongozi wa opposition tutakaa pamoja, tutaketi pamoja, tutakuwa na president kiongozi moja, tutaenda tumuondoe William Samoei Ruto. Harambee! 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 Nitamalizia hivi. Wakisii walinituma niwaambie hivi, tulikuwa vijana 9, Mtaita Taveta ni kijana wa 7. Mnasikia vile ninavyosema. Mimi mamangu ni Mpare kutoka hapa Tanzania, na nitawaambia hivi, hata Watanzania wamesikia Ruto anaenda nyumbani. Sasa nitamkaribisha ndugu yangu kinara, rafiki yangu Mheshimiwa Osotsi.
Haya, harambee! Nataka mseme kwa sauti Ruto asikie. Harambee! Mimi ndio Osotsi, seneta wa Vihiga, na niko na salamu kutoka kwa mandugu zenyu, madada zenyu wa Vihiga ambao wanapenda Wataita.
Ya kwanza, sisi tunasema Ruto aende nyumbani. Na hatusemi Ruto aende nyumbani kwa sababu tunamchukia. Tunasema aende nyumbani kwa sababu ametuletea mateso. Elimu ya watoto wetu imeharibika. Afya wetu ametuletea kitu ya ukora inaitwa SHA. Uchumi yetu imeharibika. Ufisadi imeenda juu. Wale wanafanya kazi mshahara umeharibika kwa sababu ya ushuru. Kwa hivyo tunasema Ruto aende wapi? Aende wapi? Walisema kwamba hata tufanye nini wataiba kura, ati watajaza kura. Juzi mmeona kule Ol Kalou walijaza kura, si walishindwa? Sasa ile matokeo ya Ol Kalou itakuwa hivyo hata hapa Taita. Jamaa lazima aende wapi? Ya pili, nyinyi wa Taita muko na utajiri, muko na shamba, muko na parks za wanyama na muko na madini, lakini umasikini iko kwa sababu ya hii serikali mbovu ya William Ruto. Kwa hivyo sisi kama Linda Mwananchi tukiingia hapo, nataka mtusaidie turudishe hadhi ya watu wa Taita. Ya mwisho, William Ruto ameshindwa na kazi na ameona siku zake zimeenda. Sasa anatembea akihonga watu, anasema anafanya empowerment, ati wanaita vijana wa bodaboda wanawakalisha siku mzima, alafu wanachanga pesa. Ile pesa wamechanga, ukifanya hesabu unapata mtu anaenda nyumbani na shilingi 500.